Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: mwanasheria mkuu wa Nigeria atoa wito kwa mahakama kuu nchini humo kutupilia mbali kesi ya kusitisha utumizi wa noti mpya za naira. Baadaye ubalozi wa Marekani waonya kuhusu shambulio la kigaidi nchini Kenya. Kisha tunamulika kuhusu fungu la mchanga baharini ambalo ni kivutio kikuu cha utalii nchini Tanzania. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usiende mbali. Hujambo na karibu katika makala haya maalum ya habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Mwanasheria mkuu wa Nigeria Abubakar Malami ameiomba mahakama kuu ya nchi hiyo kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa na magavana watatu ambayo ilisitisha uzinduzi wa sarafu za noti mpya za naira. Kesi hiyo iliwasilishwa na magavana wa majimbo ya Kaduna, Kogi na Zamfara na inadai kwamba tarehe ya mwisho ya ubadilishanaji wa sarafu za noti ya Februari 10 imesababisha hali ngumu ya kimaisha ambayo huenda ikaishia kwa machafuko ya kiusalama. Mnamo Novemba mwaka jana, Benki Kuu ya Nigeria iliunda upya sarafu za noti za naira 200, 500 na 1000 ili kuweza kudhibiti mfumuko wa bei na matumizi ya fedha bandia. Mchakato huo pia ulinuia kutatua matatizo ya mzunguko wa fedha katika uchumi wa nchi hiyo, ambapo kati ya dola bilioni 7.5 za Marekani ambazo zilikuwa kwenye mzunguko na takriban dola bilioni 6.1 zilikuwa nje ya hifadhi za benki za kibiashara. Inakadiriwa kwamba zaidi ya asilimia 40 ya raia wa Nigeria hawafikii huduma za mabenki. Kutokana na hali hii, kumekuwa na foleni ndefu ya watu nje ya mabenki wakitaka sarafu mpya. Hebu tupate kauli za baadhi ya wananchi.
We are on the queue.
Tupo kwenye foleni, tumekuwa hapa tangu asubuhi. Mvua imenyesha hadi sasa imeisha na bado tupo kwenye foleni. Bado tunajaribu kuona iwapo tutapata noti mpya.
Hebu niangalie jinsi nilivyoloa jasho. Nimetoka kwenye ATM na sijaweza kupata fedha.
Watu wanaumia sana. Hakuna fedha, hakuna chakula, kuna vitu vingi ambavyo hakuna. Tunaishi tu kwa neema ya Mungu.
And now look at the election coming around here. Is there anything?
Na sasa kuna uchaguzi ambao unakaribia. Badala ya wanasiasa wanaofanya kampeni kutuambia wataleta suluhu gani, wanatoa lawama tu.
Nimekuwa kwa foleni kwa zaidi ya saa 4 na sikuweza kutoa fedha zangu kwenye benki. Kwa hivyo sijafurahia hilo. Inauma sana. Hii sio Nigeria ninayojua mimi. Watu wanaumia. Ona foleni hapa.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Marekani imetoa tahadhari ya usalama kwa raia wake nchini Kenya kuhusu mashambulizi ya kigaidi yanayoweza kutokea nchini humo. Ujumbe huo unaonya kwa hoteli, balozi, migahawa na maduka ya jumla yanayotembelewa na wageni wa watalii na wageni wa kitalii yanaweza kushambuliwa. Haya yanajiri saa chache baada ya mamlaka nchini Kenya kutangaza majina ya wanaume watano wanaosakwa kwa ajili ya kuwa na uhusiano na kundi la Al-Shabaab. Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamehimiza kuharakisha na kutuma wanajeshi wa ziada chini ya kikosi cha kikanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambaye anasimamia mazungumzo ya amani baina ya Rwanda na DRC, amesema wanajeshi zaidi wanatakiwa kudhibiti maeneo ambayo makundi yenye silaha yamejiondoa kwa mujibu wa makubaliano ya kusitisha mapigano ya Luanda. Haya yanajiri huku cheche za maneno zikitanda kati ya nchi hizo mbili. Na serikali ya Ethiopia imesema itauza hadi asilimia 45 ya kampuni ya mawasiliano ya Ethio Telecom inayomilikiwa na serikali kutoka kwa usemi wa awali wa asilimia 40. Ethiopia ilizindua mchakato wa uuzaji wa sehemu ya kampuni hiyo mwaka 2021 kama hatua ya kufungua uchumi wa nchi hiyo na kuifanya kampuni hiyo ambayo ina wateja milioni 44 kuwa na ushindani na ufanisi zaidi. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde fungu la mchanga wa baharini nchini Tanzania.
Karibu tena. Mafui ni fungu la mchanga baharini linalotembelewa kwa ratiba kama mwali nchini Tanzania. Watalii hufika katika eneo hilo kwa kutembea mwendo wa kilomita 6. Ni utalii wa kipekee Afrika Mashariki. Fungu hili linajitokeza kuanzia saa 7 hadi mwendo wa saa 10 jioni, wakati maji yanajaa tena. Mwandishi wa BBC Frank Mavura ametembelea eneo hilo na kuandaa taarifa hii.
Mafui ni eneo lenye mchanga baharini. Wenyeji wa Bagamoyo huliita fungu la mchanga. Kuliona fungu hili ni lazima ufuate taratibu na ratiba maalum, na pengine kwa muktadha huu, leo fungu la mchanga la Mafui ni maarufu kwa jina la Mwali.
Kwa hiyo ili uweze kufika lazima uje muda ambapo maji yamekupwa, kama leo hii, kama saa hii maji ndio yanaendelea kupwa. Kwa hiyo fungu hili linaonekana ni fungu la kipekee kwa sababu limezungukwa na coral reefs na viumbe bahari wengi ambao wanapatikana katika eneo hili. Kwa hiyo hili liko ndani ya hifadhi ya taifa ya Saadani na lina uwezo wa kuonekana kwa masaa kuanzia 2 mpaka 3, alafu baadaye linafunikwa na mchanga na bahari na kupotea kabisa.
Sasa kitaalamu fungu hili la mchanga bahari huundwaje?
Kila ukiona kuna kisiwa au mlima, basi kwa pembeni yake, kwa upande wa kaskazini au katikati ya hicho kimlima kunakuwa na sehemu ya fungu, na hili linatengenezwa kwa sababu ya nguvu za maji na huu mchanga ambao unakuwa deposited mawimbi yakikutana sehemu ambayo imenyanyuka. Lile ni fungu liko juu ya mwamba. Kuna sehemu chache ambazo zina mwamba hazina fungu, na hii ni kwa sababu mchanga ukirundikwa kwenye sehemu kuna process ya erosion na kuna deposition. Kwa hiyo sehemu ambapo deposition inakuwa kubwa, mchanga unakuwa mwingi. Kwa hali hiyo, kama fungu liko hapo, mara nyingi utakuta utalii pale unaonekana, wanakuja kwenye fungu, lakini utalii mzuri unakuwa kwenye matumbawe ambayo yanakaribiana na fungu.
Je, wananchi wanauelewa wa kutosha juu ya sehemu kama hizi?
Sehemu kama hiyo, yani ni sehemu ambayo inavutia, ni sehemu nzuri sana sana. Mimi nishawahi kwenda. Yaani ukienda kule hata kama una stress za aina yoyote kule unarudi, yani kichwa hakina stress, kichwa umetoa stress zote, unakuta unarudi na kichwa chako kizuri.
Mpaka nafika umri huu kwa kweli sijawahi kukutana na fungu la mchanga baharini, sijawahi kule, zaidi ya visiwa, lakini kwamba nimekuta mchanga tu umejirundika baharini, sijawahi kukutana nayo.
Serikali iweze kuweka miundombinu kwa ajili ya wale watu wa hali ya chini kama sisi ambao hatujawahi kusikia vitu kama hivyo, na tukaweza kufika kwenda kuona sehemu zenye michanga kama hizo, zikaweza kutufanya na sisi kuona kutakuwa na mandhari nzuri na kuweka kumbukumbu na historia nzuri kwenye maisha yetu.
Wengi wa wanaofika hapa hufurahia muundo wake, ulaini wa mchanga na wengine hata kuvishana pete za uchumba kwa wanandoa watarajiwa. Frank Mavura, BBC, Bagamoyo, Pwani.
Naam, tukiachana nayo tumulike mengine ambapo Rais wa Eritrea Isaias Afwerki amekanusha taarifa za madai ya uhalifu wa kivita uliofanywa na vikosi vyake katika mapigano kaskazini mwa Ethiopia. Akitoa tamko la nadra kuhusu vita hivyo, Afwerki anasema madai hayo ni taarifa potofu zinazotolewa na watu ambao hawafurahii makubaliano ya amani yaliyoafikiwa kati ya serikali ya Ethiopia na vikosi vya Tigray kwa lengo la kukomesha mzozo huo. Hii hapa taarifa ya Emmanuel Igunza kutoka Nairobi.
Ni tabasamu wakati Rais wa Eritrea Isaias Afwerki alipomaliza ziara yake rasmi ya siku mbili nchini Kenya. Viongozi hao wawili wameelezea tukio hili kuwa la kihistoria na wametia saini makubaliano ya kufungua fursa za biashara kati ya mataifa yao.
To facilitate growth in trade and connectivity
Ili kufanya biashara na usafiri kwa urahisi, tumeamua kuondoa cheti cha usafiri cha visa kutoka leo.
permanently, effective today.
Raia wa Kenya na Eritrea hawatohitaji tena visa kutembelea nchi hizo baada ya masharti hayo kuondolewa. Na sasa Kenya inapanga kufungua ubalozi wake mjini Asmara. Viongozi hao walijadili masuala kadhaa ikiwemo biashara na uwekezaji kati ya mataifa ya Eritrea na Kenya, lakini masuala makuu kuhusu mzozo unaoendelea nchini Ethiopia na kuhusika kwa vikosi vya Eritrea nchini humo, maswali hayo bado hayajajibiwa.
Katika mkutano na waandishi wa habari jijini Nairobi, suala la kujihusisha kwa Eritrea katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Ethiopia lijitokeza. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yakivituhumu vikosi vya Eritrea kwa kuwaua raia wasio na silaha, ubakaji na uporaji ulioenea huko Tigray.
It's a fantasy of those who want to derail any peace process achieving its goal.
Hizi ni fikra potofu kwa wanaotaka kuchelewesha mchakato wa amani. Kila mtu anazungumzia suala la haki za binadamu.
If you are interested, I say you're wasting your time.
Nasema hivi, mnapoteza muda wenu. Fikra potofu kwa wale ambao wanamiliki kiwanda hiki ambacho wanakiita kiwanda cha kupotosha taarifa.
Everybody talking about human rights. Violation here is a rape, looting.
Hizi ni taarifa zinawapotosha nyinyi.
This is a
Pia alikataa kujibu maswali kuhusu lini ataondoka madarakani au kuwepo kwa mchakato wa uchaguzi nchini Eritrea.
It's intoxicating you.
Huu uongo unaoelekeza katika njia isiyo sahihi.
These lies and fabrications are keeping your mindset in the wrong direction.
Kwa hiyo nasema rekebisha hilo ili uweze kuuliza maswali muwafaka kwa wakati sahihi.
I say correct that so that you can ask the right question at the right time.
Taarifa hiyo inakuja wakati ripoti mpya ya shirika la Human Rights Watch iposhutumu mamlaka ya Eritrea kwa kuadhibu jamaa za watu wanaotuhumiwa kukwepa kujiunga na jeshi la kitaifa. Harakati za kuwasajili wanajeshi wapya ziliongezeka kutokana na kuingia kwa Eritrea katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchi jirani ya Ethiopia. Eritrea imehusika pakubwa katika mzozo huo kaskazini mwa Ethiopia ulioanza Novemba mwaka 2020. Chini ya makubaliano ya amani yaliyoafikiwa kati ya serikali ya Ethiopia na vikosi vya Tigray, wanajeshi wote wa kigeni na wapiganaji walitakiwa kuondoka eneo hilo. Lakini ripoti zinasema bado kuna wanajeshi wachache wa Eritrea ndani ya eneo la Tigray. Wapatanishi wanasema kuendelea kuwepo kwa wanajeshi hao ni hatari kwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Emmanuel Igunza, BBC.
Na iwapo ilikupita, tamasha la Sauti za Busara limeanza rasmi hii leo katika mji mkongwe wa kisiwa cha Karafuu. Wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi wamejawa na shauku ya kutaka kuona tamasha la mwaka huu litakuwa na mvuto kiasi gani, huku wasanii kutoka zaidi ya nchi 12 wakijipanga kutumbuiza mashabiki wenye hamu ya kupata burudani. Kampuni ya Adidas imeonya huenda ikapoteza mamia mamilioni ya dola mwaka huu baada ya kusitisha ushirikiano wake na rapa wa Marekani Kanye West. Kampuni hiyo ya mavazi ya michezo ilikata uhusiano na West anayejulikana kwa sasa kama Ye baada ya kuchapisha maoni ya chuki kwenye mitandao ya kijamii, na kwa sasa inatatizika kuhusu kuuza viatu vya Yeezy. Ethiopia ina ufikiaji mdogo wa mitandao ya kijamii na majukwaa ya ujumbe, huku kukiwa na mvutano unaoongezeka kati ya mamlaka na kanisa la Kiorthodoksi. NetBlocks, shirika linalofuatilia uhuru wa kufikia mtandao, lilisema vikwazo hivyo vya kuzuia ufikiaji wa mitandao umeathiri Facebook, Messenger, Telegram na TikTok. Naitwa Hamida Abubakar, tamati ya Mitikasi Leo. Hadi wakati mwingine, Maulana akiridhia, kwa heri.